Kaliwa upande mmoja tu. Kwa nini wakiachana mume na mke, kwa nini na yule mwanamume asikae eda? Au kwa nini akifa mke, kwa nini na huyu mume asikae eda? Kwa nini ile eda iko upande mmoja tu kwa mwanamke? Mwanamke anapandikizwa, mwanamme anapandikiza. Katika kipindi cha eda, falsafa yake si kutaka kujua tu kwamba ni mjamzito au si mjamzito, ili tusiweze kuchanganya watoto kati ya mume aliyepita na mume aliyekuja sasa. Wamekuja kuona eda, falsafa yake nayo inakwenda mbali, inapita pale. Katika kipindi cha eda, Mwenyezi Mungu anawadelete wale virus wote aliyowapandikiza mume aliyepita, akamuacha yule mwanamke kwa talaka au kwa kufa, wote anawafuta. Akimaliza eda, akija mwanamke mwanamume mwingine akimuoa yule mwanamke, anaanza upya kupandikiza mbegu zake ndani ya lile shamba, hazikutani na zile mbegu za yule mwanamume aliyepita. Kisayansi, kibiolojia, haitakiwi katika mwili wa mwanamke kuwe na mifumo ya wanaume wawili kwa wakati mmoja, ni magonjwa. Na wala katika mwili wa mwanamume nako pia haitakiwi kuwe na mifumo ya virus ya wanaume wawili kwa wakati mmoja, ni magonjwa. Hapa ndipo tulipoharibu. Magonjwa yamekuwa mengi, dawa tunakula za kila aina, hatuponi, tumeharibu hapa. Akina Profesa Kefmo wakaja wakaona sheria za dini ya Kiislamu ni za maana sana na zinakwenda sambamba na jimbile la mwanadamu, kwamba Uislamu ni dinul fitra,